Ujenzi wa hapa unaweza ukawa tofauti na maeneo mengine kwa sababu kwanza tuna ground beam, pili tuna intermediate beam, tatu tofali zimelazwa tofauti na baadhi ya maeneo.
Na mwongozo ulikuwa unasema nini ulipoleta hizi hela?
Mwongozo
Kwamba milioni 400 ifanye nini na nini?
milioni 400 ilitakiwa kujenga majengo matano ambayo yote tumejenga hayo matano, na pesa yetu ilikata kipindi ambapo tumefikia kwenye finishing. Tulifanya kazi zote tukabaki.
Yaani nakuulizaje? Kwa hiyo mwongozo ulioleta zile fedha ilikuwa kwamba unaweza kutumia mpaka utakapoishia wewe, au unajenga majengo matano yawe yamekamilika yatumike, au ilikuwa kila mtu analetewa fedha alafu anajenga anavyotaka yeye, yani anaweka bimu, anaweka tofali, anaweka nini, akiishia kokote anatoa maelezo na biashara inakuwa imeishia pale. Tunatakiwa yani kama sasa hivi hapa wewe uko salama tu, si umeletewa milioni 400, si hujamaliza, si umemaliza hela. Kwa uelewa wako wewe uko safi tu, huna tatizo. Nakuuliza wewe, kama huna tatizo mimi niondoke, maana isije kawa mimi napoteza muda hapa. Kwa sababu milioni 400 mwongozo upo, wala kuandika mkuu wa mkoa wa Mwanza, wala kuandika wewe. Au huku Sengerema mna mwongozo wenu tofauti na wanaotumia Buchosa, wanaotumia Magu, wanaotumia Ukerewe, wanaotumia Lindi, Mtwara, kuna mwongozo maalum wa huku wa Sengerema.
Hapana, mwongozo ni ule ule.
Sasa wengine wanavyopewa milioni 400 wakamaliza, wanakuwa wametumia uchawi gani? Umenielewa? Na wewe una mwongozo gani ambao unafanya, unafika, unatoa maelezo, kuna bimu, kuna hiki, kuna tofali kulaza, alafu biashara inakufa, inaishia hapo. Maana ndio unachotaka kuniambia. Maana mimi sina cha kufanya hapa. Au sio? Kama jengo haijaisha na ila imeisha. Mimi nina shughuli gani hapa? Eti mkurugenzi, yani tatizo ni, yani sasa hebu nishaurini. Mimi unajua uelewa wangu labda mdogo umeishia hapo. Haiwezekani ukawa unaelewa kila kitu unajua. Tumezidiana. Labda nielewesheni kwamba sasa tufanyeje? Hela zimekuja mwezi wa 6 mwaka jana. Ilikuwa mwezi wa 9 tukabidhi mradi. Ikaongezwa miezi mitatu ikawa miezi 6. Ikawa Disemba tukabidhi mradi, majengo yao yako tayari kutumika. Leo tuko mwezi wa 7, mwaka mmoja na mwezi. Bado vituo vya, wakati vituo vingine vyote vya afya vimeshakamilika.
Ya
Tufanyeje yani? Nisaidieni tufanyeje?
Mheshimiwa
Wewe ni engineer by profession, you are a technician au ni nani?
Ni engineer.
Engineer graduate kabisa. Chuo kikuu gani?
Nimesomea DIT, kisha DIT Gulf, kisha nikasomea St.
Alafu
Augustine University of Tanzania.
engineering.
Yeah.
Chini ya mtu hana uwezo. Hebu engineer njoo. Unaona hii kitu nini hapa kinaendelea?
Ndio mkuu. Huu ni msingi ujengwa kwa ajili ya open. Baada ya kujaza kifusi, internal pressure imekuwa kubwa kuliko external, ikatende kusukuma.
Hapa chini umepeleka kozi ngapi?
Hapa chini kuna kozi tatu. Ndio. Na hapa tumeacha tundu kwa ajili ya maji yatakayopita maeneo. Kuja kuweka bezi na kumimina column. Ikifika usawa huu ndio tunafunga beam ambayo itaendana sambamba na oversight concrete ambapo itatengeneza kitanda cha kupita sasa.
Condition kama hapo umefanya provision ya beam, tulitakiwa tuone nini
Hapa tulitakiwa toka mwanzo tuwe na angalau matoleo au tobo fulani ambalo litashikamanisha ukuta huu na huu.
hapa? Yaani
Ndio.
zitokee wapi au matoleo yatokee upande gani?
Inatakiwa toke kwenye jengo hili. Ndio huu.
Basi. Si unatengeneza beam?
Naanza na column kuu. Yaani nguzo ya kuanzia huku
Tulitakiwa tuone nini sasa nakuuliza.
Tulitakiwa tuone matoleo ya nguzo za kuja hapa. Alafu baada ya matoleo ndio yatakuwa matoleo ya bimu.
Yako wapi?
Hapa tujaweka kwa sababu nguzo haipo.
Wewe umesema una install beam hapa.
Tunaanza na column. Column, yani kile kitako cha nguzo, nguzo kuanzia ikifika usawa huu
Sawa. Sasa ndio nakwambia hayo matoleo yako wapi uliyoyasema ya column?
ya column kwa hatujaweka.
Kwa nini?
Hatukuwa na nondo. Hatukuwa na nondo wakati tunajenga, lakini tukaacha uwazi huu kwamba tukipata nondo tutachimbua chini, tutaweka base.
Na column zinaotea wapi?
Tunaotesha kuanzia chini.
Wapi?
Column kuanzia chini hapa hapa.
Zinatakiwa ziotee wapi? Ziotee kuanzia wapi? Swali langu, yani zinatokea wapi? Zinatokea kwenye level gani?
Level ya msingi. Tunakuja kwenye level ya msingi.
Kwa hiyo sasa hapo utafanyaje?
Hapa tutafukua mpaka tunapata ile zege tuliyoweka chini. Ndio zinaanzia pale. Ndio zikianzia pale tumwaga zege, kisha tunafunga mbao, tunafunga mpaka usawa wa msingi.
Si tutawasaidia. Injinia tutakusaidia. Yaani nilitaka kucharuka kwa sababu kila tunavyozidi kwenda maelezo yako yani kwanza hayaonyeshi. Mtu hawezi kujua hata kiwango chako cha elimu. Yaani unamweka mtu katikati kwamba huyu amewahi kumaliza hata elimu ya msingi. Alafu baadaye unahisi kwamba huyu mtu aliwahi kwenda kwenye chuo fulani, lakini una uhakika sasa ni chuo cha aina gani? Sasa unamwacha mtu kachanganyikiwa kabisa. Sisi tutakusaidia. Nafikiri unahitaji zaidi msaada kuliko lawama. Kwamba uwezo wako umefika sehemu umegota, sasa hatuwezi iko miradi. Unajua mkurugenzi atakuwepo, tunajenga choo stendi sokoni, tunaweza kumpeleka kasimamie. Lakini sasa miradi hii serious hii ambayo kuna hela rais ametoa milioni 400 kumweka huyu injinia ni kutengeneza kesi tu. Lakini pale soko la wamachinga pale si nataka kuweka vyoo sijui tundu mbili sijui ngapi, vyoo vya miti vile, unachimbia pipa alafu unaweka magogo juu. Hivyo huyu bwana anaweza. Lakini sio hii shughuli hii.